Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chuo chetu kilianzishwa rasmi mwaka 2021 tukiwa na jumla ya wanafunzi 165 kwa kujibu mahitaji halisi ya taifa letu la upungufu mkubwa wa wataaluma wa afya, hususani walioko mstari wa mbele katika kutoa huduma kwa jamii. Tuliona pengo, tukachukua hatua. Dhamira yetu ilikuwa wazi kwamba ni kuanzisha taasisi inayozalisha wahudumu wa afya wenye maarifa, uadilifu na moyo wa utumishi. Leo hii tunatoa kozi tatu zenye umuhimu wa moja kwa moja kwa afya ya Watanzania wote. Kozi ya utabibu kwa maana ya clinical medicine, ambapo wahitimu wetu wamefundishwa namna ya kuendesha na kutoa huduma za msingi za kitabibu katika hospitali, zahanati na vituo vya afya nchini. Kozi ya ufamasia, yani pharmaceutical sciences, ambapo wahitimu wetu wameandaliwa vyema kuwa wataalamu wa kutengeneza, yani compounding, kutunza, kusambaza na kushauri matumizi sahihi ya dawa kwa usalama wa wagonjwa. Na kozi ya tatu, kozi ya tiba ya mionzi, yani diagnostic radiology, ambapo wanafunzi wataandaliwa vyema kwa nadharia na kwa vitendo kama miongozo inavyotutaka ili kupata wahitimu wenye uwezo mzuri wa kufanya uchunguzi wa picha kwa ufasaha. Kozi hizi hazifundishwi kwa nadharia peke yake. Tunaweka mkazo mkubwa kwenye mafunzo kwa vitendo, utatuzi wa changamoto halisi za kiafya na malezi ya kitabia ili kuhakikisha tunaandaa mtaalamu kamili mwenye ujuzi, maadili na mtizamo wa kibinadamu. Leo tunasimama kama taasisi yenye ari tukiwa na kundi la kwanza lenye jumla ya wahitimu 152 wa kozi mbili, utabibu wakiwa 35 na kozi ya ufamasia wakiwa wanafunzi 115 waliokamilisha mafunzo yao kwa mafanikio makubwa. Huu ni ushahidi kwamba ndoto yetu iliyoanza kama wazo sasa imepata uhalisia. Siku hii ni zaidi ya mahafali, ni ushahidi wa utekelezaji wa taifa katika elimu ya afya. Ni uthibitisho kwamba Tanzania inaweza na inaendelea kujenga misingi imara ya maendeleo kupitia elimu. Salamu kwa wahitimu wetu wapendwa ambao leo wanaanza ukurasa mpya wa maisha yao ya kitaaluma. Hakika haya ni matunda ya juhudi kubwa mlizoziweka kipindi chote mlipokuwa chuoni. Kwa wahitimu, mmeweka alama isiyofutika. Sasa ni wakati wa kuibeba MacWish kwa mfano wenu huko mitaani, vijijini na hospitalini. Elimu yenu inaweza kubadili maisha ya mama mjamzito, mtoto mchanga au kijana mwenye msongo wa mawazo. Huo ndio uzito wa taaluma yenu. Mnakwenda kutunukiwa tuzo za stashahada katika fani ya ufamasia na utabibu. Kwa niaba ya Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi MacWish, tunawatakia kila laheri kwenye safari mpya ya maisha yenu mnayoianza leo. Tunawasihi mkaendeleze mengi yaliyo mema mliojifunza mkiwa hapa chuoni. Tukaitumikie jamii ya Tanzania kwa uaminifu, upendo, umahiri na kwa kujituma.
Haina reference, lakini waliamua kutuchagua na kuja kujiunga nasi. Ilikuwa ni maamuzi magumu ambayo wao na wazazi wao walijitoa kwa ajili ya kuja kuungana nasi. Hivyo kama kiongozi wa hii taasisi sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwamba asanteni, mmejenga historia. Lakini la pili ambalo nawashukuru nalo Mheshimiwa mgeni rasmi ni kwa moyo wao wa uvumilivu. Tutatambua kwenye uchanga wa taasisi kuna changamoto nyingi. Hawa vijana, Mheshimiwa mgeni rasmi, unavyowaona tumepambana nao kwa kushirikiana kutatua changamoto zetu na wamekuwa sehemu ya jamii ya MacWish. Naomba tujipongeze.
Niwapongeze wahitimu kwa hatua au wanafunzi ambao wamefikia, lakini tunawahimiza na kuwasisitiza waendelee kufuata maadili mahali popote walipo, lakini pia kufuata utaalamu wao pale ambapo watafika kwenye ajira, lakini best customer care pamoja na kujitoa au kujituma kwa hali ya juu. Sisi kama wasimamizi wa huduma za afya mkoa, tunafurahi kupata jeshi kubwa la wataalamu zaidi ya 150 Ambao tutakuja kufanya nao kazi. Kwa hiyo tunaamini tutafanya kazi vizuri. Lakini wazazi pia na walezi ni wapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya ya kuwekeza katika elimu ya watoto wao, hususan elimu ya afya. Lakini pia uongozi wa chuo pamoja na walimu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefikia kutoa zao hili la kwanza, na naamini itakuwa the best product kwenye service.
Mlikuwa na stafu wachache sana, mlikuwa na majengo, miundombinu michache sana, lakini leo mwaka 2025, miaka kadhaa baada ya chuo hiki kuwa kimeanza, leo tunayo faraja ya kwamba chuo hiki sasa kimeanza kuimarika na kina zaidi ya wanafunzi 700. Hongereni sana chuo cha Maki. Sasa wakati wa safari hii ni safari ndefu, ni safari ya matumaini. Sasa safari ya matumaini wakati mwingine inakatishwa katikati. Kama msingekuwa na moyo wa dhati wa kuamini katika ndoto yenu, kama msingefanya jitihada kubwa ya kukabiliana na changamoto ambazo zimejitokeza, ikiwemo pia kukatishwa tamaa, ikiwemo changamoto ya kutokuwa na fedha za kutosha kuanzisha chuo, ikiwemo na changamoto hata wakati mwingine wataalamu wa serikali wanakuja wanasema hamjakidhi vigezo, hamwezi kuendelea. Hayo yote mmepigana nayo, na leo mnasimama hapa mkieleza malengo yenu miaka michache ijayo na kukipeleka chuo hiki duniani. Mimi kwa macho, kwa upeo wangu, ninaona kabisa malengo yenu yatakwenda kutimia. Kwa hiyo endeleeni kupambana na Mwenyezi Mungu atawasimamia.